Mungu aliyetutoa Mbeya kutuleta mahali hapa. Tuna furaha kubwa sana kuwakuta ndugu zetu. Tumefurahi nao, wametupokea vizuri, tumekula, tumeoga mpaka tumetakata, tumekuwa weupe. Ninawashukuru sana ndugu zetu wa Kigamboni, asanteni sana kutupokea. Mungu awabariki. Nimejifunza Kigamboni hapa upendo. Watu hawa wana upendo wa agape. Wana upendo hao watu, wametupokea kwa shangwe kubwa. Wametupokea utafikiri yani sijui tuko tunapea kwenda mbinguni. Ni watu wazuri hawa watu, wametupokea kwa heshima kubwa. Tunawashukuru, tunawakaribisheni kwetu Mbeya. Karibuni sana, tupo ushirika wa Nzovwe. Wito wangu nawakaribisha watu wote ambao hawajajiunga na vikundi. Maanake sisi tumetoka out kwa ajili ya Yesu. Yesu ametuleta Dar es Salaam, wengine tulikuwa hatukujui, lakini kwa ajili ya Yesu ametuleta, tumefika mahali hapa kwa ajili ya uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ya leo siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi huu wa 9. Mimi naitwa Bonaventure Pardon Mwambaja. Pia nimepata bahati ya kuja kushiriki ibada kanisa la Moravian Kigamboni Maweni. Ibada imekuwa njema sana na hakika kumekuwa na ibada njema sana sana kwa wageni kutoka Nzovwe. Wamekuwa waimbaji wazuri na kwa kweli tumebarikiwa sana. Mimi nasali KKKT, lakini mara nyingi nikisikia kanisa la Moravian Mbeya Nzovwe wako sehemu fulani wanaimba, I say huwa wanani admire sana, hususan katika namna ambavyo wamekuwa wakimsifu Mungu kwa njia ya nyimbo.
Kwanza kwaya ni lazima upende kitu chochote ukitaka ufanye kwa mafanikio, ukipende, alafu jue maana yake, kwa sababu ninapoimba ni hazina kwa Mwenyezi Mungu, maana mbinguni ni kuimba. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, nimeingia ndani zaidi kuhubiri kwa kupitia uimbaji, kwa sababu uimbaji naupenda sana. Na nimejifunza kitu kikubwa sana hapa Kigamboni. Cha kwanza nimeona idara zinavyoshirikiana na mchungaji, wanafanya kazi kwa pamoja. Hata ile huduma ya kuagana na sisi nimeiona, ambayo ukiangalia sisi tuko nyuma kidogo, wao wenzetu wametangulia kidogo kwa huduma hii. Kwa hiyo nimeona kwa kweli tuna tofauti, tumejifunza mambo fulani ambayo yanatakiwa tukayatumia na sisi kule. Kwa Nzovwe, kwa Kigamboni, wito wangu kwaya Kigamboni washikamane, wawe na mradi.
Kigamboni.
Mimi kama kwaya kuu ya Nzovwe nina kosta ya kwaya ambayo kwaya ile kosta haitoshi kubeba waimbaji, nimeiacha kule, nimechukua nyingine. Siri yake inatakiwa kila kwa mwezi, kwa mwaka wanapanga kwenye mitaa kutembelea wazee wa kanisa na waumini ili kuwapata watu wanaoweza kuimba. Kwa hiyo kwaya ikiwa kubwa ni mtaji.
Shalom dada.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ibada ya leo ilikuwa very very amazing. Tumepokea vitu ambavyo hatujawahi kuvipata kwa wageni wetu kutoka Mbeya. Wameimba vizuri na ujumbe ni mzuri mzuri sana.
Umejifunza nini kwa wageni wetu?
Nimejifunza unyenyekevu kutoka kwao, ni watu wanyenyekevu sana na upendo.
Ukweli tunashukuru sana kwa ujio huu wa hawa wageni wetu waliokuja kutoka Mbeya. Ni kweli ujio wao kwenye ushirika wetu wa Kigamboni, hasa upande wa kwaya, umetufundisha mambo mengi sana. Wamekuja na mambo mapya kwetu, tumeona ni mapya, na sisi vile vile tuna mambo yetu. Kwa hivyo tunashukuru ujio wao umetubariki sana na tumejifunza mengi sana, na umeweka ushirikiano na ukaribu vile vile kwenye hizi kwaya zetu mbili. Kwa kweli sisi tunachotaka kuambia wageni, tunawaambia kwamba kile ambacho wametuletea na ule mshikamano wao ambao tumeuona na moyo wao ambao tumeuona na ile nguvu yao ambao wamejitoa kwa Bwana kwa ajili ya kwaya, wasiiache, waendelee kuwa nayo hivyo hivyo. Wakati huo tukimsubiri, maana tunajua duniani tunaimba, tunafanya mazoezi na mbinguni ni kuimba. Kwa hiyo tunasema tunawashukuru sana wanakwaya, waendelee na mshikamano wao huo huo, wasiuache. Kwa kweli sisi ambacho tumekiona kwenye hii kwaya, ambacho na sisi tunataka kujifunza pamoja na wenyewe, kwanza ni ile nguvu ya uimbaji wao waliokuwa nayo. Wanajitoa sana, wanaimba kwa moyo na kwa nguvu, wanatumia sauti na vile vile wanatumia nguvu. Na mimi nimewapenda mpaka baadhi ya waimbaji nilikuwa naongea nao kule, nasema Hiki kitu tukifanye tena baadaye, hata kabla hatujawatembelea na baada ya kuwatembelea, hata kabla waweze kuja tena, tuweze kufanya ziara pamoja na wao kwenda hata Zanzibar, tukaungane, kwaya hii iwe moja kwa muda. Tukishajiunga hii kwaya ikawa moja kwa muda, twende tukafanya uinjilisti Zanzibar, hata tukienda Bagamoyo, tukienda sehemu zingine, ili uinjilisti na kwaya ya Moravian iweze kujulikana katika ulimwengu wa sasa kwenye uimbaji.